Mechi imekuwa hard, but of course lazima tungewin because ukiangalia performance yetu haijakuwa mzuri, but what I know that squad is back and the remaining matches we must win all of them. Hata ikuwe hard kiasi gani, hata ikuwe ngumu kiasi gani, we must win. At the end we must win. So game imekuwa hard, siwezi sema imekuwa rahisi because ukiangalia saizi most ukiangalia season ikienda kuisha unapata the teams zenye ziko hapo juu zenye ziko kwa kinyang'anyiro ya kikombe huwa zinakaziwa na team opponent sasa. So, ukiangalia teams like hizi small teams, pengine ukutana na Southampton saizi itakukazia, Burnley itakukazia. So kitu naweza sema game imekuwa hard but we have performed.
But Arsenal wamekuwa na hii shida, ikifika mwisho wa msimu unapata mara mingi mnarudi nyuma. Kama saa hii ukiangalia mechi imekaa kama inakuwa ngumu kidogo kushinda vile msimu ulianza. Sijui wewe unaona Arteta ama kuna timu imekuwa na shida gani pengine inatakana improve kwa miaka ambayo inakuja?
Okay, unajua shida tumetatua shida kwa sababu ukiangalia ingekuwa timu iko na shida saizi Man City ingekuwa mbele yetu, but tulijua mapema, tulijua tunakuanga wazuri ikianza.
Hawajacheza mechi yao.
Okay, hawajacheza mechi yao ni sawa. Okay, let's say wamecheza wamewin. Tutatie in everything, you understand? So ukiangalia ukicompare now with the last season utapata the last three season unapata by now unapata Man City wameshaturuka. Why? Because what we don't prepare. But ukiangalia this time round ulipata kama tumeshinda Man City almost with 9 points whereby tunajua huwa tunalegeza at the end, but huwa tunajua that we know that tulijua that tukilegeza we have points that Man City wanaweza recover. So ukiangalia wame recover hizo nines tukatie. Again sasa tumebaki na 5 matches, 4 matches au 5. So kila mtu awin two matches zake.
Ukiangalia mmekuwa mnaongoza kwa mabao hapo nyuma, lakini recently unapata Arsenal wamekuwa wagumu, wamekuwa wafungi bao nyingi. Wamekuwa mara mingi unapata wameshinda kwa bao moja ama so mmekuwa na matokeo duni, na licha ya haya matokeo duni pia mmekuwa na mabao machache sana. Sijui umeona shida iko wapi, kwa nini?
I think problem hapo kwa mabao ndio tunaweza complain because ukiangalia Arsenal nowadays we don't score. We don't score. Hiyo inamaanisha that strikers wetu they don't work. Hawana bidii, unaona? So ukiangalia the last five matches tumekuwa without Bukayo Saka. But ukiangalia scoring imekuwa chini sana. And I can assure you since Bukayo Saka is back, hiyo mentality, hiyo spirit ya kuscore itakuja.